Babake al-Imam al-Bukhari, na alikuwa ni mtu ambaye kwamba amesifika na zuhd, mtu aliosifika na uchaji Mungu wa hali ya juu. Na katika maneno mazito aliyoyatoa alipokaribia kufariki babake al-Imam al-Bukhari, al-Imam Ismail, aliwaambia la a'lamu fi mali dirhaman min haramin au min shubha, sijui katika mali yangu hata dirham moja ambayo inatokamana na haramu ama inatokamana na shubha, sijui hata dirham moja. Yani atakuonesha kuwa mali yake yote aliyoyachuma ilikuwa itokamana na nini? Mali ya halali. Sisi ikiwa tutasalimika na haramu, hatusalimiki na shubha. Miamala imekuwa na shubha sana, haswa katika ulimwengu wetu wa leo. Na ndo maana ukiona matunda yanayotoka kwa mzazi kama huyu ni Imam Bukhari, usishangae. Fa shay'u min ma'dinihi la yustaghrab. Anapokuwa mzazi anahifadhi haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapokuwa mzazi anajichunga na haramu, anapokuwa mzazi hayuko radhi kitu cha haramu kiingie katika tumbo cha mwanawe, tumbo la mtoto wake, ujue huyo ndo mzazi wa kisawasawa ambaye kwamba ataka watoto wake watoke ni watoto wa kisawasawa. Lakini usiseme nataka mtoto wangu awe ni alim mwanachuoni, nataka mtoto wangu awe ni mchaji Mungu, nataka mtoto wangu awe ni mustaqim, ashikamane na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, alafu wewe unakula haramu na mtoto nyumbani unaleta vitu vya haramu unakula, athari itakuwa inaingia katika ule mwili, hawezi kufika darajati hizo. Kwa hivyo asema la a'lamu fi mali dirhaman min haramin au min shubha, sikumbuki hakuna hata dirham moja katika mali yangu inayotokamana na haramu ama na shubha. Kwa hivyo alikuwa ni ab mithali, alikuwa ni baba wa kupigiwa mfano, baba ambaye kwamba alikuwa amesoma na baba ambaye kwamba alikuwa amehifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukija kwa mamake al-Imam al-Bukhari, alikuwa ni mama ambaye kwamba ajulikana vile vile kwa zuhd, ajulikana kwa ibada, bali ajulikana kwa karamat. Alikuwa na karama mama kama huyu. Karama ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusakhirishia mambo ambayo kwamba si ya kawaida ukaweza kuwa nayo ama ukaweza kuyafanya. Na ukirudi katika Sharh Sunna cha Al-Lalkai akitaja katika mlango babu karamati al-awliya, akitaja karama za mawali, akamtaja mamake al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu alipokuwa mdogo, Mwenyezi Mungu alimpofusha, yani alipoteza nuru ya macho akawa haoni. Basi mamake akawa anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuomba amrudishie mtoto wake nini? Macho. Siku hiyo usiku katika ndoto akamuota Sayyiduna al-Khalil Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, akamuota katika ndoto. Basi Sayyidina Ibrahim akampa bishara mamake al-Imam al-Bukhari, akamwambia Mwenyezi Mungu amemrudishia macho mtoto wako kwa fadhila ya dua zako, kwa kumwombea sana. Mama akiamka asubuhi akimwangalia mtoto wake anamuona macho yanaona, akashukuru katika karamati zake. Sasa hebu tasawar, leta picha katika akili yako. Baba hakubali haramu katika mali yake, mama hali yake ni hii, mtoto atatoka mtoto sampuli gani? Ndo katoka al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu wa ardah.